Songea karibu mama wako.
Bwana Yesu alipita Samaria kwenye kisima kile cha Yakobo. Bwana Yesu alipita Samaria kwenye kisima kile cha Yakobo, alimkuta mke Msamaria, alimuomba ampe maji anywe. Alimkuta mke Msamaria, alimuomba ampe maji anywe. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Baada ya hayo Yesu akamwambia, nenda nyumbani uje na mume wako. Baada ya hayo Yesu akamwambia, nenda nyumbani uje na mume wako. Naye akajibu, mimi sina mume. Yesu akasema, umesema vyema. Naye akajibu, mimi sina mume. Yesu akasema, umesema vyema. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Ndipo akatoka kwenda kuwaita watu, njooni muone Masihi wa Mungu. Ndipo akatoka kwenda kuwaita watu, njooni muone Masihi wa Mungu. Amezijua siri za dhambi zangu nilizotenda nikiwa gizani. Amezijua siri za dhambi zangu nilizotenda nikiwa gizani. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima. Yesu ni maji yale ya uzima, tena ni chemi chemi ya uzima. Yesu ni maji yale ya uzima, tena ni chemi chemi ya uzima. Ukija kwake utapewa maji ili upate uzima wa milele. Ukija kwake utapewa maji ili upate uzima wa milele. Nipe maji, nipe maji, nipe maji, Yesu akamuomba. Nipe maji, Nipe maji, nipe maji, nipe maji. Yesu akamuomba, nipe maji, nipe maji, nami nitakupa maji ya uzima.
Watazamaji na wasikilizaji ambao mmekuwa mkitufuatilia katika mtiririko wa vipindi vimekuwa vikipeperusha kupitia 89.7 FM kutoka maeneo haya ya Ruai Township, ambapo tumekita kambi kwa majuma mawili katika kueneza neno la Mungu kupitia kwa mitandao yetu na kupitia stesheni ya 89.7 FM. Kwa hivyo leo imefika kilele chake ambapo wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo leo wanaenda kuzamishwa ndani ya maji mengi, kadri na vile maandiko inasema ya kwamba ubatizo wa kweli, ubatizo sahihi unafanyika katika maji mengi. Hivyo sasa mahali popote umekuwa ukitufuatilia, leo ndio tumefika tamati ya kipindi hiki ambapo historia inaenda kujirudia kama vile Yesu alibatizwa na wana wa Mungu walibatizwa wengi ndani ya haya maji. Ukiangalia katika Mathayo 3 mstari wake wa 16 na ule wa 17, maandiko yanasema kwamba alipokuwa amepanda kutoka majini, mbingu zikamfunukia na akaona Roho wa Mungu akishuka akimtangazia ya kwamba amepokea huyo Roho na akampatia nguvu za mbinguni. Hivyo mpenzi mtazamaji, katika huduma hizo zimekuwa zikifanyika katika maeneo haya, leo zimekamilika ndani ya kidumu hiki katika ubatizo. Na wewe mahali popote ulipo, ukihitaji kupata ubatizo pale redioni, utatuma namba yako ya simu, utapiga katika namba ya simu, utaandaliwa na utabatizwa kama vile tunawabatiza wengine. Kwa sababu ya nini tunafanya hayo? Yesu alituagiza ya kwamba tutangaze Injili, tuelimishe watu, tubatize na kuwafanya watume. Ndio sababu hiyo ile tumehubiri mahali hapa. Sasa leo ukitazama, unaona ya kwamba wana wa Mungu wengi wataenda kubatizwa ndani ya maji haya. Ukiona mwenye ataenda kushughulika katika ubatizo, pastor amejiandaa, wazee wa kanisa wako, mashemasi wako, na mambo yote itaisha sawa. Hivyo na wewe tumekualika, ukitaka kupokea injili hiyo ni kupitia redio hiyo, utatuma ujumbe wako, tutakupangia na wewe utabatizwa na utaona mkono wa Bwana. Na Mungu awabariki mpaka tukutane siku nyingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele, tuonane siku nyingine Mungu akikubali. Asante sana.
Wafufuke wakiwa wamefufuka na Kristo Yesu, na wawe na uwezo wa kutembea naye. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Basi sasa shika hivi. Unaitwa nani? Na wewe unaitwa nani? Roda Faith, na wewe? Rehema. Ngoja kidogo. Roda, Faith, Rehema. Naomba Baba wetu na Mungu wetu, kwa sababu dada Roda, Faith na Rehema wamemkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao, nami nawabatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Shikilia. Kaa chini, squat, squat. Shika.
Amina.
Shikilia hiyo.
Amina.
Hata ukipangusa maji, basi ndio anakupangusa. Usikupangusa, basi ndio anakupangusa maji.
Amina.
Sasa msimamo na waja. Utakaiya ya manchi.
Usiachilie mkono.
Unaitwa nani? Concepta, na wewe? Martha, Concepta, Martha, Faith. Tunaomba. Concepta, Martha, Faith. Baba Mungu wetu, kwa sababu ya Concepta na Martha na Faith wamemkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yao, nawabatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amina.
Sawa.
Amen.
Amen.
Naomba kwa sababu ya Sofia amemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake, nampatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Mshike, mshike, mkono Sofia.
Shika hivi.
Mara moja jina
Wamemaliza.
Wesley Ernest Ian.
Utakuja hapa.
Wesley Ernest Ian.
Shika hii.
Kidogo. Ernest Ian. Tunaomba Baba Mungu wetu kwa sababu ya Wesley Ernest na Ian wamemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao, nami nawabatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ian. Amen. Sawa, sawa. Shika hii, shika hii, shika hii.
Peana, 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 peana.
Wapi diakoni mwingine hapa?
Basi ka.
Kuze.
Chukua, chukua.
Leta hii.
Oh, sasa shikilia basi. Na weka
Ah, good. Thank you very much. Thank you. Amina, amina.
Shikilia hapo.
Nashukuru. Pastor, acha tuombe. Kama kuna mwingine anaweza kuwa anataka.
Tunaomba. Hebu nione wale ambao hawajabatizwa wako hapa na wanaomba Mungu akiwasaidia siku itakapofika, nao wadhihirishe mbele ya watu wengi ya kwamba wamemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Hebu nione. Very good. Tunaomba, tunaomba. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu uishie milele, jina lako lihimidiwe. Asante kwa sababu ya wapenda hawa ambao wamebatizwa. Mungu wetu, naomba ukatembee pamoja na wao katika upya wa maisha sasa. Washike mkono, majaribu ni mengi, lakini tunajua uliposhinda mwovu Shetani, ulipotoka mto wa Jordani, vile vile utawashindania. Na ndugu yetu ambaye sasa anakubali siku yake itakapofika naye abatizwe, naomba Mungu mtunze na kumlinda hadi wakati wake unapofika, na msaidie kufanya uamuzi wa hivi karibuni. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Good.
Ambao umeumbwa na Amkeni Uinjilisti Kwaya, na hiyo ni kwaya ya wazee ambao wanapeperusha huo wimbo kwa njia ambayo ni ya kueleweka sana. Hivyo nikataka nikukaribishe msikilizaji, baada ya kusikiza huo wimbo na kipindi hicho cha afya kulingana na afya zetu. Tena nami tena nimesimama katika masaa haya ili ya kwamba nikuelekeze kwa dakika 30 kwa ajili ya fundisho ya masomo ya Biblia. Hivyo mahali popote ulipo, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu, bila kusahau kukumbusha ya kwamba hakika mahubiri haya yataisha siku ya leo, na kesho ndiyo itakuwa siku ya mwisho tunakuwa tunaabudu katika viwanda hivi, na tutakuwa na ubatizo mkubwa kwa wale wamekubali Yesu Kristo. Ndio naendelea kukuhimiza msikilizaji mwenzangu 89.7 FM na wale wanatufuatilia mitandaoni, ili ya kwamba ukiwa na mwenzako maeneo haya ya Nairobi na hakika anahitaji kumpokea Yesu kwa ubatizo, naye tumemwalika siku ya kesho, maandalio yote yamekamilika na atapokea ubatizo na Yesu atamkomboa. Na ikiwa wewe uko katika maeneo haya na ni mpenzi wa vipindi vya Radio Uzima, vile vile tunakukaribisha katika maeneo haya kwa moyo mkunjufu, uje tujumuike pamoja, na zaidi ya yote utapata nafasi hata ya nyimbo zako kusikika katika Radio Uzima. Hivyo tumekualika kwa moyo mkunjufu. Mimi mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele ninakuomba ya kwamba kwa unyenyekevu tuombe, ndio tuingie katika somo la siku ya leo. Baba wetu mtakatifu, mkombozi wa neema na mibaraka zote, kwa unyenyekevu tena tunarejea katika kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu umetembea pamoja nasi tangu tuanze mikutano katika maeneo haya. Mungu wetu umetulinda, Umelinda familia zetu kwenye tumetoka, umetulinda kwa kila njia, na hakika umelinda afya zetu. Na leo hii Mungu wetu umetupatia nafasi ya kipendeleo sana ya kuendelea katika mikutano hii. Tunaomba msamaha wa dhambi Mungu wetu, tunaomba utakaso kutoka mbinguni, tunaomba kibali cha kunena neno hili. Mungu wetu, nena nasi sasa kadri na ilivyo mapenzi yako. Kwenye hatutaweka vizuri, tunaomba ya kwamba Roho ikaboreshe hilo jambo vyema katika mawazo yetu na katika mioyo yetu, ili ya kwamba ujumbe huu ukatuandae katika maisha haya na hata katika maisha yajayo. Hata wasikilizaji wetu wote, kila mmoja Mungu nena na yeye kwa lugha atakayoelewa kwa ajili ya mbinguni. Sasa tunaamini ya kwamba utatenda zaidi ya vile tumeomba, na ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, tumekuwa tukiangalia sehemu mbalimbali, vipengele mbalimbali, vile tutakavyofanya na vile tutakavyoishi, vile tutakavyojibeba, ili ya kwamba tuwe marafiki wa Yesu atakaporudi mara ya pili, tuwe na nafasi katika ufalme. Hivyo sasa nataka niwaambie wapenzi wapendwa, leo tunataka kuangalia uhusiano wa Yesu, upendo wa Yesu na umoja wa Yesu na babaye Mungu uliomfanya Mungu akampenda, ili ya kwamba nasi tukiwa nao vile vile huyo Mungu atatupenda. Kwa hivyo leo tunaenda kusoma kuhusu upendo na chuki. Hivyo mahali popote ulipo, ninataka kuanza jinsi hii. Ni kwa nini namleta Yesu ndani? Sababu tumekuwa tukiasiria ya kwamba yeye ndiye nguzo ya imani yetu, yeye ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu, yeye ndiye Alfa na Omega. Hivyo mpenzi mpendwa, msomi wangu, nataka kuandamane pamoja nami mpaka kile kitabu tunaita Yohana 17 mstari wake ni wa 21 mpaka wa 23. Maandiko yanasemaje?
Yohana 17
Mstari wake ni wa 21 mpaka wa 23. Biblia inasema
21 inasema hivi: wote wawe na mmoja
wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
hao nao wawe ndani yetu,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba
wewe ndiwe uliyenituma.
wewe ndiwe uliyenituma. Kabla uendelee, mpenzi mpendwa, nataka niseme ya kwamba uhusia wa Yesu, himizo la Yesu akipeana mkono wa buriani kwa watumishi wake ambao ni wanafunzi wake na wote wenye alikuwa anahubiria na ulimwengu mzima, mimi na wewe unayenisikiza, ni ya kwamba ametuambia tuwe na umoja, tuwe na sauti moja kama yeye Yesu na Mungu walio umoja, ili ya kwamba mbona tunafanya haya? Ili kwamba dunia yote, kama sasa watu wa Ruai tunaowahubiria na wale wanatufuatilia kupitia mtandaoni dunia mzima, na wale wanatusikiza kupitia 89.7 FM, ni ya kwamba Mungu ametutuma tutangaziane, ili ya kwamba tutangaze umoja katika ulimwengu, tutangaze upendo, ili ya kwamba idhihirishe upendo wa Mungu asiyeonekana. Naendelea kusema
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
na utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa hivyo kwa njia nyingine, huu upendo tunaambiwa tuwe nao kama wa Mungu haukukuwa wetu, isipokuwa kuna mwenye ameuleta na mwenye ametupatia. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa anapoenda mbinguni, anatuhimiza, anakuhimiza, anatusawishi ili ya kwamba tuondoke kwa chuki, tukae katika umoja wa kushirikiana kama yeye na Mungu walishirikiana, Mungu akampenda akamuita mwanaye. Kwa hivyo na mimi nikipenda leo, hakika nitakuwa mwana wa Mungu. Kwa njia nyingine, nisipopenda, tutaona tutakuwa rafiki wa nani? Kwa hivyo tumeona katika hali hiyo. Tena inaendelea kusema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 30, maandiko inasemaje?
Yohana 10:30 inasema hivi: mimi na Baba tu umoja, tu umoja.
Biblia inasema mimi na Baba tu umoja. Kwa hivyo kumaanisha umoja huwezi ukapatikana kwako ndugu Joshua peke yako. Huwezi ukapatikana, lazima labda kuwe na wazazi wako, Kuwe na ndugu zako, kuwe na rafiki wako, ama kwa rafiki wa kanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba umoja ni kitu ambayo kinahusishwa baina ya watu wawili. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa na umoja ikiwa ni yeye peke yake. Kwa hivyo lazima sisi, we are social beings, yaani viumbe vya kuchangamana. Kwa hivyo mbingu inasema tuwe katika umoja kama vile Mungu Baba walio umoja na mwanaye. Sasa katika huu umoja, umoja ndio unazaa upendo, umoja ndio unazaa furaha. Ndio sababu tunaambiwa jinsi hiyo, na hiyo ndio tabia ya Mungu aliye mbinguni. Je, mbona anatuambia tupendane? Na ikiwa ninakupenda wewe, ninaashiria nini? Na nisipokupenda wewe, ninaashiria nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 7, wa 8 kuteremka hapo, tuone vile Mungu anatushauri. Maandiko yanasemaje?
Waraka ni wa kwanza wa Yohana 2.
Wa Yohana 2 tukianza mstari wa 7, maandiko yanasema, wapenzi,
Wapenzi, siwaandikii amri mpya,
siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani
ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo.
mliokuwa nayo tangu mwanzo.
Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia.
Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Linasemaje?
Tena nawaandikia amri mpya,
Tena nawaandikia amri mpya
neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu,
lililo kweli ndani yake na ndani yetu. Kwa hivyo hii amri mpya ambayo iliyo kweli ndani yake Mungu inafaa kuwa na ndani mwetu. Naendelea kusema,
kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Yeye asema yumo nuruni,
Yeye asemaye yumo nuruni, naye amchukie ndugu yake, yuko gizani hata sasa.
naye amchukia ndugu yake, yuko gizani hata sasa. Hata sasa.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, chuki ni kama giza, na huwezi ukasema eti wewe u nuruni na tena unachukia mtu. Ikiwa unamchukia wewe bado umo gizani hadi sasa. Je, huyu nuru ambaye tunafaa kuwa ndani yake ili ya kwamba tuwe tunang'aa ni nani? Yohana 8 mstari ni 12. Ukikumbuka kwenye umeachia, hilo lilikuwa fungu la ngapi? La 8 ama la 9?
La 8.
Rudi sasa somo hili ndio tuone, tujenge hiyo hoja ya kwamba huyu nuru ambaye tunakaa ndani yake ni nani? Ni nuru hii ya mwanga inatuangazia wakati kuu mchana, ama ni na giza? Ni ile ya usiku wakati kuna giza? Tuone ni nani. Maandiko yanasemaje?
Yohana ngapi?
8:12
Yohana 8:12.
inasemaje?
Basi Yesu akawaambia
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeye anifuataye
tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Turudi sasa penye tulikuwa Yohana wa kwanza 2 tukienda mstari wa 9. Kwa hivyo maandiko ikisema ya kwamba ikiwa tumechukia hatumo nuruni, tuko gizani bado. Sasa huyu nuru ambaye tunakaa ndani yake, Yesu ametangaza, ametangazia ulimwengu, ametangazia watu wa Ruai, na amenitangazia mimi na ulimwengu wote ya kwamba yeye ndiye nuru, na tukiwa ndani yake hatuwezi tembea kwa giza, ila tutatembea kwa mwanga. Kwa hivyo kile anachotuambia, tafsiri hiyo ni kumaanisha ukimkubali Yesu katika vitengo vyote vya Ukristo, hakika utatembea kwa nuru, lakini ukiwa haujamkubali utakuwa unatembea kwa giza. Naendelea kusemaje?
Mstari wa 10 samani.
Ndio.
Yeye ampendaye ndugu yake
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Kwa hivyo mwenye anayempenda ndugu anatembea katika nuru, na ndani yake hamumo kikwazo. Anakuwa ni mtu mkamilifu ambaye amekamilika ndani ya Yesu katika Ukristo na katika kukombolewa. Hiyo ndiyo sababu unaona hii kwaya ya Mkeni Imekuja hapa kwa sababu tukumbushane. Mimi nikumbuke ikiwa niko na adui pasta, nitafute mbinu ya kupatana naye ili kwamba nitoke kwa giza nitembee kwa nuru. Hivyo na wewe mahali popote unayosikiza, umesikia andiko hilo, ikiwa hakika sisi ni Wakristo na tuko na giza ya kuchukia, tutafute mbinu ya kutubu ili ya kwamba tuende mbinguni. Na tena kuna jambo lingine ambalo ni ngumu, ikiwa nimechukia. Mathayo 5 anza mstari wake wa 24. Maandiko inasemaje? Lakini ukianzia 23 itakuwa vyema zaidi.
Mathayo ni
Mathayo 5
5:23 inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
inasemaje? Basi ukileta sadaka yako madhabahuni
na huku ukikumbuka ya kuwa
na huku ukikumbuka ya kuwa
ndugu yako ana neno juu yako,
ndugu yako ana neno juu yako,
iache sadaka yako mbele ya madhabahu,
iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako
uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako,
ukapatane kwanza na ndugu yako,
kisha urudi uitoe sadaka yako.
kisha urudi uitoe sadaka yako. Hapo Nicodemus, hapo ndio injili inakuwa ngumu kama chuma ya diamond. Yaani ukitazama wewe ni shemasi wa kanisa ama ni mhubiri kama Wabuyele, lakini unakumbuka wewe na Nicodemus ni kama mwanga na giza. Hivyo sasa Mungu anatushauri ikiwa tumekamilika kweli na tu katika nuru, lazima turudi tuende tupatane na yule mwenzetu, ndipo nije kutoa sadaka ili ndiye itakao kubaliwa mbinguni. Sasa hii sadaka ambayo imeletwa jinsi hiyo na ambayo inakubaliwa, na ni nani alianzisha maneno haya ya chuki? Kitabu ni Mwanzo 4, tuanze mstari wake ule ni wa kwanza kuteremka. Mungu akusaidie usome kwa haraka ili ya kwamba tupate maandiko vile nasema.
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema
naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Kwa hivyo tunda la kwanza kutoka utumbo wa Hawa katika kuzaa kwa kawaida alikuwa ni Kaini. Yeye ndiye mtoto wa kwanza. Na maandiko yanasemaje katika Luka 2:23, ili ya kwamba tuboreshe hilo fungo ndio watu waelewe mbele. Maandiko yanasemaje?
Luka ni ngapi?
2:23. Maandiko yanasemaje? Luka 2:23.
Luka ni 2:23 inasema hivi:
23 inasemaje?
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Kwa hivyo ikiwa turudi sasa katika ile Mwanzo 4, ikiwa Kaini yeye ndiye alikuwa akifungua mimba ya mamaye, Kaini akikuwa mkaidi, dunia yote ndio sababu ikaharibika. Na wewe mtoto wa kwanza ambaye ni wa kiume katika familia, wewe ndio unafaa kujenga upendo. Ukienda nyuma kidogo ama upotee kidogo, hiyo familia kuinyoosha itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu watoto wa kwanza wametunukiwa mibaraka kutoka kwa Mungu katika uendelezaji wa familia na Ukristo kama watangulizi. Naendelea kusema katika Mwanzo hiyo,
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
akaongeza mara ya pili sasa akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Sasa Habili alikuwa mchunga kondoo,
naye Kaini alikuwa mkulima ardhi.
naye Kaini alikuwa mkulima hodari.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa Kaini akaleta mazao ya ardhi kwa sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza ya wanyama wake kwa sehemu
Habili naye akaleta mazao ya kwanza ya mnyama wake wa sehemu
zilizonona za wanyama.
zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
na sadaka yake, bali
Yaani Mungu akamkubali Habili na sadaka yake.
Bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake.
Mbali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Endelea kusoma.
Kaini akaghadhabika sana,
Sasa Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia, Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na ni kwa nini uso wako umekunjamana?
Na ni kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko
utapata kibali, usipotenda vyema dhambi hiko. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu Kaini yeye ila alikuwa ni kijana wa kwanza, kifungua mimba, mtoto wa kwanza wa mamaye, hakutenda mema kwa familia, kwa kijiji na hata kwa Mungu. Ndio Mungu akakataa sadaka yake. Hivyo sasa, lakini Abili akatenda yaliyo mema ili Mungu akakubali sadaka yake. Kwa hivyo nasi inatuangazia tukiwa katika familia, tukiwa katika mji kama hapa Nairobi, tukiwa mahali popote tulipo, tujizoeshe na tujifunze kutenda mema, ndipo Mungu akubali matoleo na sadaka zetu. Naendelea kusema
inakungoja mlangoni, nayo inakutamani wewe,
inakungoja mlangoni nawe inakutamani wewe.
walakini yapaswa uishinde,
Walakini yapasha uishinde.
yapaswa uishinde.
Endelea kusoma.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini sasa ameonywa na Mungu, amepandwa na hasira, ndipo sasa akaghadhabika moyoni mwake, kwa sababu hasira hii inazaa nini na inatoka kwa kina nani?
Mm. Hello. Okay.
Kabla usome hilo fungu, tuende Mhubiri 7 mstari wake wa 9, ili ya kwamba tuone Mungu anakubali hasira na kukasirika, na ni kwa nini akakataa hili lisije likatupate sisi.
Hello. Akeigo. Akeigo ngwakere nkobwate ecamera.
Maandiko yanasemaje?
usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Usifanye haraka kukasirika moyoni mwako,
Ninkoigwete nkobwate ecamera gose
maana hasira hukaa kifuani mwa
maana hasira
ngogwakera.
wapumbavu.
ukaa kifuani mwa wapumbavu. Sasa huyu Kaini baada ya kuonywa na Mungu hakusikia lile onyo, ili ya kwamba akabeba hasira, na hasira sasa ikazaa nini? Endelea kusoma hapo.
Twende uwandani.
Tuende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani,
Ikawa sasa Abili na ndugu yake Kaini walipokuwa uwandani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua.
akamuua.
Kwa hivyo sasa hasira inazaa mauti, hasira inazaa uharibifu. Hivyo ya kwamba ndio Mungu anatusihi na kutushawishi. Mimi Innocent Wabuyele, wewe msikilizaji wangu, kwa furaha ya mbinguni, tujaribu kuondoa hasira ndani ya mioyo yetu, tujaribu kuondoa hasira ndani ya maisha yetu, ili ya kwamba tuwe na nafasi ya kumtukuza Mungu hata wakati usiokubalika. Hivyo sasa tumeona hasira vile inazaa mauti, na mauti ya kwanza yakaonekana katika familia ya kina Adamu na Eve. Sasa hapa nikiwa na hii na hasira, mimi Mungu atanionaje? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza, ili ya kwamba tuone vile Mungu anatusihi tuwe baina ya hasira na katika upendo. Maandiko yanasemaje? Waraka ni wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema
Waraka wa kwanza wa Yohana 3.
mstari wa kwanza Biblia inasema, tazameni
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
ni pendo la namna gani alilotupa Baba mpaka tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukutambua yeye.
kwa kuwa haukutambua yeye.
Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa, Pastor, vile umekaa hapo na sisi vile tuko hapa, waimbaji vile wako hapo, hata tukitenda mema ulimwengu hautatupenda. Lakini kinachonifurahisha ndugu Chacha, mbingu inafurahi sababu inatutambua sisi, kama vile hii dunia haikumtambua Yesu na sisi haitatutambua. Atakayetutambua ni Yesu mwenye hakutambuliwa katika kutenda mema. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 anza mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Waraka ni wa kwanza wa Yohana 4.
Unasoma mbele kidogo hapo mstari wa 8, Biblia inasema
Yeye asiyependa
Yeye asiyependa Hakumjua Mungu.
hakumjua Mungu.
Kwa hivyo kidogo. Kwa hivyo ikiwa ndugu yangu unaitwa Kevo?
Naam.
Kevo msomi wangu. Ikiwa hata vile unanisomea vizuri hivyo, ikiwa vile nahubiri jinsi hii, ikiwa vile tunaimba jinsi hii, ikiwa hatuna upendo hatutamjua yeye. Yote itakuwa ni kama kelele. Hivyo ndio Joshua. That is it. Kwa hivyo kinachotangazwa ni ya kwamba wanaomjua Mungu wamejaa katika upendo, wamejaa katika amani, wamejaa katika furaha. Naendelea kusema kwa maana Mungu ni pendo.
Kwa maana Mungu ni pendo.
Hamna vile ikiwa Mungu ni pendo na unampenda Mungu, lazima upende na lazima upendeke. Naendelea kusema
Katika hili pendo la Mungu
katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu,
lililoonekana kwetu, kwamba Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni
hata Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni
ili tupate uzima kwa yeye.
ili tupate uzima kwa yeye. Sisi tulikuwa ni vinyangalika, watu waovu, watu wachafu, lakini kwa ajili ya upendo Mungu akamtuma mwanaye. Mimi ambaye nilikuwa nafuta bangi, natenda maovu yote, Mungu akanifutia yale mashaka na ule uchafu, akaniketisha katika kiti cha upendo ambacho ni cha furaha na cha amani. Fungu la 18.
10 haijakamilika. Hili ndilo pendo,
Hili ndilo pendo,
si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho
akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
kwa dhambi zetu.
Nafikiri hii mambo inaeleweka. Tusome mstari wa 18 hapo. Hapo hapo kwenye huko.
Inasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili
Inasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili ni kutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu
hutupa nje hofu, maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
hakukamilishwa katika pendo. Endelea kusoma kidogo.
Sisi twapenda kwa maana
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
yeye alitupenda sisi kwanza.
Kwa hivyo kuna msingi wa upendo, kuna mwashirizi wa upendo, kuna mwenye anaboresha upendo. Amesema alitupenda tusiokuwa tunapendeka, na yeye akatupenda kwanza. Kwa hivyo na sisi ametuambia leo tupende wasiopendeka, ili ya kwamba tushirikiane katika upendo, tukamilike katika Ukristo.
Amen.
Asante sana. Sasa katika hali hii naona nimesoma mafungu mazito, lakini kwa neema za Mungu. Wacha niingie katika fungu lingine penye sasa Ukristo unakaa mgumu kama kazi ngumu. Ndugu Steve Kevo, wewe nikikuangalia ni kijana mdogo.
Naam. Naam.
Labda Mungu akujalie umejaliwa na umenunua gari.
Amen.
Upate mimi ambaye nilikuwa nataka kusemaje? Upate mimi ambaye ni rafiki wako, nimekuja nimekuibia hilo gari na upate kwamba mimi ndio niko nalo, utafanyaje?
Naam. Nitakasirika mwanzo.
Utaniombea?
Hamna.
Utanisema vizuri?
Hamna.
Sasa sikia kile Mungu anasema. Mathayo 5 anza mstari wa 43. Biblia inasemaje?
Mathayo ni 5
Mstari ni 43.
inasema hivi: umesikia kwamba imenenwa,
Inasemaje? Tumesikia kwamba imenenwa,
umpende jirani yako
umpende jirani yako, yaani rafiki wako, na umchukie adui yako.
na umchukie adui yako.
Kwa hivyo katika Torati ya Musa ilikuwa inaamrisha watu, unayempenda ni mwenye anakupenda, na vile vile Asiyekupenda unafaa kufanya nini? Endelea kusoma.
Lakini mimi nawaambia,
Yaani ilikuwa inasema kwamba mchukie adui wako. Kwa hivyo asiyekupenda na kazi zile kabla ya Yesu alikuwa anachukiwa, sababu yeye alikuwa ni mwovu. Sasa sikia wakati wa Yesu ambapo mimi na wewe tunajikuta katika maisha hayo. Anasemaje sasa? Yeye anatuambia sasa, Yesu anatuambia
lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu,
tuwapende adui zetu, tuwaombee wanaodhudhi,
waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
ili tupate kuwa wana wa Baba wetu aliye mbinguni.
Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema.
Maana yeye huangazia jua wake waovu na wema. Hata ukiacha hapo. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba agizo la mbinguni, wito wa mbinguni na wema wa mbinguni ni ya kwamba tupendane. Yaani mwenye amekukosea unampenda na unamwombea. Sasa nikiuliza swali, nani anaombea adui isipokuwa kumwombea maovu na machanga mabaya hata ajali barabarani? Lakini Mungu ametuagiza mwenye amekutendea maovu ndiyo nafaa kumwombea. Na ni kwa nini umwombee? Kitabu Warumi 12 mstari wa 14. Biblia inasemaje? Warumi 12 mstari wa 14. Warumi 12 mstari wa 14 inasemaje?
Inasema hivi: wabarikini wanaowaudhi,
Wabarikini wanaowaudhi,
barikini wala msilaani.
wabarikini wala msiwalaani. Tuko pamoja?
Naam.
Mungu anasema ya kwamba anayekuudhi unastahili kumbariki wala si kumlaani. Lakini sasa tuje kwetu wanadamu, unayembariki, juzi tu sijui kama ni Mhubiri Chacha ama ni nani yule aliuliza ya kwamba ikiwa tulikuwa tunatoa, sijui kama ni Nicodemus, eti mmoja atoa shilingi 1000 na mwingine shilingi 10, ni nani anashangiliwa? Ni mwenye amepeana 1000.
Naam.
Kwa hivyo huo ndio mtazamo wa kibinadamu, lakini huo sio mtazamo wa Mungu. Huo ni mtazamo wa mauzia mabaya. Lakini kila Mungu anasema mwenye atakutenda kitu unafaa kumbariki wala usimlaani. Fungu la 17 hapo hapo inasemaje?
Inasema hivi: msilipe mtu uovu kwa ovu.
Msimlipe mtu uovu kwa uovu,
Kwa ovu. Angalieni yaliyo mema
angalieni yaliyo mema
machoni kwa watu wote.
machoni pa watu wote. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mungu amesema tusije tukalipishe maovu kwa maovu. Tazama yaliyo mema kwa watu hawa. Kama mimi hata vile niko sura mbaya hivi Innocent Wabuyele, yaenda ukaangalia sura yenyewe sina, lakini unaweza ukaangalia nimevalia nguo nzuri. Sasa nipende kwa hiyo nguo, wacha kunichukia kwa ajili ya sura.
Sura.
Ukiona kwamba mimi ni mwembamba, unaweza ukaona mimi ni mwembamba, lakini kichwa changu na mwili vinalingana. Wewe sasa nikubali katika hali hiyo, wacha kunichukia kwa jinsi unayoniona. Maandiko yanasemaje?
Kama yamkini
Kama yamkini kwa upande wetu tukae katika amani na watu wote.
kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Kwa hivyo himizo la mbingu ni kumaanisha ya kwamba neno la upendo ni jambo gumu, lakini Yesu anatuhimiza ikiwezekana tukae kwa amani na watu wote. Kwa hivyo atasema kwa yule anayekupenda, atasema kwa mtoto wako, atasema kwa mumeo, atasema kwa jirani ama mwenye alikusaidia, lakini kwa watu wote wanastahili upendo. Naendelea kusema, wapenzi, msilipishe kisasi, bali
Wapenzi, msilipishe kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu,
ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa,
maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema anena Bwana.
mimi nitalipa, anena Bwana, anena Bwana.
Kwa hivyo anayelipisha kisasi ni Mungu, si mwanadamu. Ndio nilisema hapa, sijui kama ni chama ama ni chusi. Ukiona mtu ametenda maovu na wewe waje kushiriki katika uovu, ikiwa ameua na wewe umuue, nyinyi wote mmekuwa wauaji. Yaani ikawa hata huyu mwenye ameua, ikiwa wakati mnaendelea kumchoma ama kumuua, akitubu kwa Mungu, unaweza kumpata mbinguni na huyu mwenye aliua asipatikane. Kwa hivyo wacha kulipiza kisasi ambayo ni kazi ya Mungu. Ikiwa sitaki kulipisha mtu akikosea, anafaa kufanya nini? Endelea kusoma.
Lakini Adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Lakini Adui yake akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Sasa mtu akiwa amekukosea kiasi kwamba stahili msamaha, lakini wao hapana, wakati amekukosea wao wanafurahi na kucheka. Ikiwa alikuwa amekosa karo unamlipia, ikiwa alikuwa na njaa unampatia mahindi gunia moja, ikiwa ulikuwa na kinywaji badala ya kumpatia maji ya mto unampatia ya dasani, atakuonaje? Atamuona Mungu kwa kitendo hicho chema, na hakika atambariki jinsi hiyo. Ni kwa nini? Katika matendo mema Mungu anasemaje? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 ukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ili ya kwamba tuone katika matendo mema Mungu anayangalia sana na ndiye analipisha kadri na matendo yako mema. Biblia inasemaje?
Matendo ya Mitume ni 10:1 inasema,
Ukianza mstari wa kwanza kuteremka hapo, Biblia inasemaje?
palikuwa na mtu
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio,
Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa
akida wa kikosi kilichoitwa kwa Kiebrania Kiitalia,
Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
mtu mtaua, mtaachi wa Mungu, yeye na nyumba yake yote,
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima.
Kwa hivyo sadaka inatembea barabara moja na kuomba. Alipofanya hayo,
Akaona katika maono wasiwazi
akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana,
kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia kwa kumwambia,
malaika wa Mungu akamjia kwa kumwambia Kornelio.
Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hivyo ukitoa, ukiwasaidia watu na ukiwakubali wasiokubalika katika matendo hayo mema, ndiyo yatakufungulia milango ya mbinguni. Ningekuwa ni nyinyi, ningeanza kujifunza hayo kuanzia leo hii. Rudi kwenye tulikuwa. Nakumbuka Warumi. Kwa umesoma ngapi? 19 hadi 20. Ilikuwa 12 Warumi. Nafikiri ulikuwa umekuwa ukisomea Biblia, unajua kabla.
Inasema hivi, usishindwe na ubaya,
Inasema usishinde na ubaya,
bali ushinde ubaya kwa wema.
bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa hivyo mbingu inajua kwamba kuna ubaya, lakini inasema tusije tukashindwa katika ubaya, lakini tushinde ubaya kwa wema. Je, ikiwa ninachukia leo, Yesu atanionaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ni 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari 15, Biblia inasema
Kila mchukiaye ndugu yake,
kila amchukiaye ndugu yake,
kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ndani yake. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba ikiwa ninachukia leo, Yesu akija, uzima wa milele sitaupata. Hivyo ndio Mungu anatuagiza, akitusii, akituomba tusiwe tunachukia, lakini badala ya chuki tuchukue nafasi ya kupenda. Na hizo ndizo amri Yesu aliidhinisha akiwa katika sayari ya dunia. Mathayo 22 tukianza mstari wake, hebu nisomee wa 29 kabla mwandike, wacha nipitishe kwanza. Inasemaje?
Mathayo 20,
22 kwanza 29 nisikie.
22, 29.
Inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
hebu nisomee 39.
39. Ya pili yafanana nayo
Sasa anza 28 sasa. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
inasema hivi, hii ndiyo amri iliyo kuu
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii.
tena ni ya kwanza. Na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, umpende jirani yako.
Ni Mwanzo 26, kuna hiyo Mwanzo 25, tupate amri ya kwanza.
Mmoja wao mwana sheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Mmoja wao mwana sheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akajibu, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu na tena ya kwanza.
Hii ndiyo amri iliyo kuu na ya kwanza.
Na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo Mungu anasema katika hizo amri mbili, ya kwanza ni kumpenda Mungu na moyo wako wote, yaani uwe na Mungu mmoja, usiwe na miungu ya kuabudu, usilitaje na kulitendea maovu jina la Bwana Mungu wako, usikumbuke Sabato. Hii ingine kuteremka ya kwamba waheshimu wazazi, kuendelea jinsi hiyo, usizini, usiue, usiibe, usitamani. Hiyo yote ndiyo kumpenda jirani yako ama mwenzako kama vile unavyojipenda. Ikafunga amri zote 10. Ukitenda hayo umekamilika katika Bwana. Ikiwa tuko katika sayari ya dunia na mtu amenikosea, na ni mara ngapi nastahili kumsamehe? Mathayo ni 18, tuanze mstari wa 21. Maandiko yanasemaje?
Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Kisha Petero akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu akinikosea,
ndugu yangu akinikosea
mara ngapi nami nimsamehe?
mara ngapi nami nimsamehe?
Hata mara 7?
Hata mara 7. Kwa hivyo kwa Petero, yeye alijua ya kwamba kiwango cha kusamehe ni mara 7. Wacha tusikie kutoka kwa mwenye msamaha inafaa kuwa mara ngapi? Maandiko yanaendelea kusema, Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 7 mara 70.
Yesu akawaambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 7 mara 70.
Kwa hivyo mtu akikukosea leo unafaa kumsameha mara 7 mara 70, bora tu anahitaji msamaha. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kabla siku ishe hakuna mwenye atafikia katika hesabu hiyo, na hakuna mwenye atakosa mpaka kiwango hicho. Kumaanisha ya kwamba tafsiri ya kueleweka ni ya kwamba makosa hayahitaji kuchukiwa, isipokuwa yanahitaji msamaha. Je, ni jinsi gani? Ni kwa nini nisamehe? Mathayo 6 mstari wa 14. Mathayo 6 mstari wa 14. Maandiko yanasemaje?
Mathayo ni 6 mstari wake ni wa 14.
Wa 14, Biblia inasemaje?
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba wetu wa mbinguni atatusamehe sisi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Bali tusipowasamehe watu makosa yao, wala Baba wetu hatutasamehe sisi makosa yetu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, kusamehe ndiyo kusamehewa, kutosamehe ndiyo kutosamehewa pia. Kwa hivyo lazima tuchukue kipaumbele katika kusamehe. Je, ni jinsi gani ikiwa mtu amekosa na anahitaji mwenye amekosewa na mwenye amekosa, ni nani anastahili kutafuta msamaha? Kitabu ni Mathayo 18 tukianza mstari wa 15. Ikiwa mtu amenikosea, ni nani anastahili kutafuta msamaha? Yule mwenye amekosewa ama yule mwenye amekosa? Maandiko yanasemaje?
Na ndugu yako akikukosea,
Na ndugu yako akikukosea, nenda ukamuonye.
nenda ukamwonye,
Kwa hivyo kumaanisha mimi ambaye nimekosewa ndio ninastahili kutafuta msamaha kwa yule mwenye amekosa. Kwa nini niende jinsi hiyo? Mimi mwenye msamaha amesha nikomboa, hivyo ninajua faida ya msamaha. Ninaenda na msamehe, nikimwambukisha msamaha, tutembee barabara moja katika wokovu wa Kristo. Naendelea kusema,
wewe na yeye peke yenu.
kwa hivyo ni wewe na yeye peke yenu wawili. Endelea.
Akikusikia umempata nduguye, la kama hasikii,
Akikusikia umempata nduguye, la kama akusikii,
Pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
Chukua pamoja nawe mtu mmoja au wawili,
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, Kila neno lithibitike.
Na asipowasikiliza wao,
Na asipowasikiliza wao, Liambie kanisa.
liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia,
Na asipolisikiliza kanisa pia,
na awe kwako kama mtu wa mataifa,
na awe kwako kama mtu wa mataifa Na mtoza ushuru.
na mtoza ushuru.
Ningetaka kuuliza wenye wamekosewa, mpaka mimi nikiwa kuna mwenye anakosewa anafuata hiyo program.
Amen.
Yaani ukikosewa unakimbia kwa area chief, wewe ndio yule polisi, ndio kwa wazee wa kijiji, badala ya kufuata mtiririko wa Mungu. Hapo ndio tumekosea, na ndio Yesu anatuita leo akitukumbusha ili ya kwamba tupendane, tutembee katika msamaha, tutembee katika amani, tuone mkono wa Bwana Yesu atakaporudi mara ya pili.
Amen.
Sijui tufanyaje? Ningetaka kusema ya kwamba wenzetu ambao ni wasikilizaji na watazamaji wa 89.7 FM Radio Kisima, tunaendelea mahubiri hayo leo ikiwa ni siku ya mwisho kupeperusha vipindi hivi kutoka uwanja huu wa hapa Ruai Township. Hivyo leo tunamaliza mahubiri haya katika viwanda hivi, na kesho itakuwa ni sabato ya kufunga, na tutafunga kwa vishindo kwa sababu kutakuwa na ubatizo mkubwa katika maeneo haya. Na sisi kukukumbusha ndugu mpendwa, wewe ukiwa unakaa mahali penye unatupata katika masaa haya na mahubiri haya, tunakualika ya kwamba ikiwa uko na mpenzi, uko na mmoja aliye hapa Nairobi, tunakuomba ya kwamba ukamkumbushe kesho katika hapa mahali tunaita Ruai, hapa kwa siwe chini, kuna ubatizo mkubwa. Aje kesho na apokee ubatizo wa kukutana na Kristo akapata uzima wa milele. Vile vile wale ambao wangetaka kushiriki pamoja nasi pia tunawaalika katika viwanda hivi siku ya kesho, tumalize kwa pamoja tunapongojea marejeo ya Yesu mara ya pili. Hivyo sasa, dada Kemi, asante kwa sababu umepeperusha vipindi hivi kwa ule muda tumekaa hapa. Hivyo sasa nataka kuialika kwaya ya Wanamkeni Wainjilisti kwaya muje mbele kwa ajili ya wimbo mmoja tunapofunga kipindi hiki, tukikaribisha kipindi kingine cha kaya na familia kitakacholetwa na yule mwenye ameandaliwa. Karibu sana kwaya kwa ajili ya wimbo huo. Tena wanaotusikiza kupitia 89.7 FM Radio Kisima na wale wenzetu wote wanaotufuatilia kupitia mitandaoni, nachukua nafasi hii tena katika siku ya leo, mimi mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele kukukaribisheni katika kipindi cha afya cha siku ya leo ambacho kitakacholetwa na daktari wetu Dada Moli mwenye amekuwa akipeperusha hicho kipindi kutoka mahali hapa tangu siku tulianza mipango hii hapa Ruai Township, Nairobi. Leo ndio itakuwa ndio siku ya mwisho tunapeperusha hizi vipindi kutoka hapa. Hivyo kesho ndio tutamaliza, wapenzi wasikilizaji wa Radio Kisima 89.7 FM, ikiwa mahali popote unatupata na uko na rafiki aliyo katika maeneo ya Nairobi, labda saa zingine hajapokea ubatizo na yeye anataka kujumuika nasi siku ya kesho, tunakuambia ya kwamba umpigie simu umwambie tuko hapa Ruai, akiteremka hapa chini kwa sewage, hapo ndio tumekita kambi, na kesho ndio tunamaliza mahubiri haya tukimaliza kwa ubatizo. Hivyo dada Kemi, asante sana kwa sababu umeandamana pamoja nasi katika kuleta kipindi hiki. Hivyo kwa moyo mkunjufu ningetaka kuchukua nafasi hii ili ya kwamba tuombe, tumkaribishe daktari wetu katika kipindi cha afya. Tuamini kwa ajili ya maombi. Baba wetu mtakatifu, mkombozi wa neema na mibaraka zote, Mungu tunakushukuru tena kwa sababu ya nafasi hii, hasa kwa siku ya leo. Asante kwa sababu umetembea nasi kwa majuma mawili mpaka leo tuko karibu kufika thamani ya kufunga mkutano huu siku ya kesho. Na leo Mungu wetu ni siku ya maandalio, umetupatia nafasi nyingine ya kipendeleo sana ya kulinena kulitangaza neno lako. Tunawaleta wote ambao ni wanatusikiza kupitia 89.7 FM Radio Kisima Na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu na wenye wako hapa uwanjani, ili ya kwamba kila mmoja, Mungu wetu, kwa wasamehe dhambi. Na sisi ambao tunapeperusha vipindi hivi kutoka maeneo haya, tunaomba msamaha wa dhambi, Mungu wetu, sana kwa mwenzetu ambaye ni Daktari Moli atakayetuongoza katika kipindi hiki cha afya. Tunaomba ya kwamba ukatie kaa la moto kinywani mwake, atakaponena kama mwana wako, jina lako litamalaki katika maisha ya kila mmoja, ili ya kwamba neno hili litusaidie, lituandae katika maisha haya, liboresha afya zetu tunapongojea marejeo yako mara ya pili. Sasa tunaomba Roho Mtakatifu akamuongoze, na tukimaliza jina lako lihimidiwe na kuinuliwa. Ndivyo tunavyokuomba, na ni kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Karibu sana dada wewe.
Asante sana mtumishi kwa sababu ya makaribisho. Asante pia wasikilizaji kwa kuwa watiifu na kwa kufuatilia vipindi hivi. Tumekuwa hapa kwa muda wa siku kadhaa na leo tunatamatisha mafunzo yetu ya afya. Tumekuwa tukijifunza kuhusu vile tunavyoweza tunza miili yetu na leo ni siku ya mwisho, so nakukaribisha ili uandamane nasi tunapoendelea kujifunza. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 7 tulipokuwa tunaanza mahubiri haya, na tukasikia neno la Mungu likisema, Ufunuo 14 mstari wa 7,
Akasema kwa sauti kuu,
akasema kwa sauti kuu, mche Mungu na kumtukuza.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana
Tumche Mungu na tumtukuze. Tumche Mungu na tumtukuze. Mungu anatamania sana sisi wanadamu tuweze kumtukuza kwa maisha yale tunayoishi. Ni kwa njia gani na ni kwa nini Mungu anatuambia tumche na tumpe utukufu? Biblia ikaendelea kutufunulia kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20. Mungu mwenye alituumba anaomba na anatarajia ya kwamba mimi na wewe tutamcha ama tutamwabudu na tutatoa shukrani zetu kwa kumtukuza kupitia afya zetu. Ndio maana anasema, soma msomaji,
6:12
19 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza 6, soma.
inasema hivi: au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Tulisoma na tumekuwa tukifafanua na tukaelewa ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Soma.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Aliye ndani yetu tuliyepewa na Mungu. Soma.
Wala
Wala
ninyi si mali yenu wenyewe,
sisi sio mali yetu sisi wenyewe,
maana mlinunuliwa kwa dhamana.
maana tulinunuliwa kwa dhamana, dhamana kubwa ya damu ya Yesu Kristo. Soma.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu mwenyewe mwenye ametununua kwa dhamana kubwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo anahitaji ya kwamba tumtukuze kwa miili yetu, na amesema ya kwamba yeye na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na angetaka miili yetu iwe na afya nzuri, ili wakati anaishi ndani yetu utukufu unaonekana na unamrudia yeye. Na tumeona ya kwamba Biblia iliendelea na kutufunza ya kwamba jinsi ya kutukuza Mungu ni kuwa na jambo la kukata kauli ya kwamba yale yote nitakuwa nikifanya nitayafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, sina budi kukukumbusha ya kwamba tumejifunza kuhusu mazoezi, tukajifunza kuhusu maji, tukajifunza kuhusu hewa safi, tumejifunza kuhusu jua, tumejifunza kuhusu kiasi, tukajifunza na hata kumtegemea Mungu, na zaidi ya yote tukajifunza ya kwamba tunafaa kuchagua kile ambacho Tunakula ama tunakunywa, sababu tumeona vipengele hivyo vyote ambavyo ni sheria Mungu ametuwekea kama wanadamu. Tunapoenda kinyume nazo, basi tunaharibu miili yetu ambayo ni hekalu ya Mungu. Tulisoma katika kitabu ya Kutoka 15:26 na Biblia ikatuambia ya kwamba kama tutasikiliza kwa makini na kulitii neno la Mungu, basi na yeye atatubariki, na si kutubariki tu, atatuondolea hata na magonjwa, sababu yeye ni Mungu atuponyaye. Na tumekuwa tukisisitiza na tumeona ya kwamba wakati tunatii basi tunakuwa na uhai, na wakati hatutii basi hayo ni mauti. Wakati tunatii tunakuwa na afya njema, lakini wakati tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ama na hizi sheria tunakuwa wagonjwa. Na wakati tu wagonjwa, Mungu akatuambia katika kitabu cha Warumi 12 ya kwamba tumtolee miili yetu kama dhabihu iliyo hai, na tukaona ya kwamba ili tuweze kutoa dhabihu iliyo hai, basi inabidi tuwe watu wenye wanachagua jinsi tutatunza hii miili yetu. Je, msikilizaji wangu, kwa vipengele hivyo vyote ambavyo tumejifunza, umechukua hatua ya kuvifuata? Umeanza kulala mapema, utimize ya kwamba umelala masaa 7. Umeanza kutumia maji jinsi inavyowezekana na inavyohitajika. Umeanza kufanya mazoezi. Na je, umekuwa na kiasi? Sikia Mungu anasema ya kwamba tusipoitunza ama tusipotunza miili yetu, basi yeye atatuharibu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:17, Biblia inasema,
Wakorintho wa kwanza 3:17 inasema hivi: kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
soma. Naye mtu akiharibu hekalu ya Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu la Mungu ambayo ni miili yetu ni takatifu, ambalo ndilo sisi.
ambalo ndilo ninyi.
Tunapoharibu hekalu, basi Mungu atatuharibu. Lakini utaniuliza uniambie, nimeishi miaka mingi, nimekula venye ninataka, sijakuwa hata nikitumia maji na mwili wangu uko sawa, mi hata siendangi hospitali. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri 8:11, tusomee msomaji.
Mhubiri
Mhubiri 8:11,
8:11, Mhubiri inasema hivi: kwa sababu hukumu juu ya tendo mbaya hailetwi upesi,
soma. Sababu hukumu juu ya tendo baya hailetwi upesi. Msikilizaji wangu, Mungu amesema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:17 ya kwamba tukiharibu hekalu lake naye atatuharibu. Lakini unajiangalia, unaona maisha yako tu iko sawa, na wewe unaendelea kukeuka sheria za afya. Biblia inasema sababu kauli ya kutenda mabaya haiji haraka. Soma.
mioyo ya wanadamu huthibitishwa juu ya matendo mabaya.
Mioyo ya wanadamu inaendelea kufanya yale mabaya. Sababu wewe hujapatana na magonjwa, unaendelea kuishi vile unavyotaka, sababu hiyo adhabu haijakufikia. Na unasahau ya kwamba Mungu anasema katika kitabu cha Petero wa pili 3:9, tusomee msomaji. Unasahau, unaendelea kuishi tu vile unavyotaka na unajua na unaendelea kuamua kukeuka hizi sheria bila kukumbuka na kuelewa ya kwamba Biblia inatuambia katika Petero wa pili 3:8,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Ameahidi akasema katika kitabu cha Wakorintho, wenye wataharibu hekalu lake naye atawaharibu. Lakini unakaa mwaka nenda, hata saa hii umesikia mafundisho, lakini unasema ni ngumu, nitawezaje kuacha, nitafanya hivi nikifanya hivi ama nikianza hivi. Lakini unasahau kujua ya kwamba Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Soma.
kama wengine wanavyodhania kukawia,
Kama Wengine tunavyodhania ya kwamba amekawia, bali anatuvumilia sisi,
bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
bali wote wafikie toba,
bali anapenda sisi wote tufikie toba. So ukijiangalia na uone ya kwamba umekuwa ukikiuka maamuzi ya Mungu na sheria zake, usiendelee kuishi katika hiyo maisha ya kukeuka. Hapana, Mungu amekuvumilia sababu yeye ni mwingi wa rehema. Anasema hivyo katika kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 8 ya kwamba yeye ni mwingi wa rehema, anangojea ili utubu umrudie na ili aweze kukubaliki. Kwa hivyo usiendelee kutenda maovu, usiendelee kuenda kinyume na mafunzo ambayo tumejifunza na ile hekima ambayo Mungu amekupa. Sababu anasema hivi katika kitabu, unajua unaweza kusema ya kwamba rehema za Mungu ni nyingi, Mungu ni mwingi wa rehema, ataendelea kunirehemu na ataendelea kunizuilia nisipate magonjwa. Lakini sikia venye tunaonywa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:1. Biblia inasema Wakorintho wa pili 6:1, soma.
Sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Wakorintho wa pili 6:1.
Ndiyo hiyo.
Soma.
Sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Nilikuwa natafuta hiyo mstari wa mwisho. Tunawasihi tusipokee neema ya Mungu bure. Kwa nini tusipokee neema ya Mungu bure? Anasema katika kitabu cha Mitendo ya Mitume 17:30, Acts 17 and verse 30.
Basi zama zile za ujinga,
Basi wakati hatukuwa tumejifunza na tukaelewa ya kwamba usingizi ni wa muhimu, mazoezi ni ya muhimu, maji ni ya muhimu. Wakati tulikuwa katika zama za kutojua, Biblia inaita zama za giza, Kiingereza inasema in the time of ignorance. Soma.
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama haoni.
bali sasa
Bali sasa sababu umejifunza na umeelewa ya kwamba ni muhimu kutii sauti ya Mungu na umeelewa ya kwamba kuna sheria za afya, basi sasa
anawaagiza watu wote wa kila mahali
anaagiza watu wote, si mchungaji, si mwananchi, si mtu wa kawaida, si mkulima, si daktari. Anatuagiza sisi wote Tutubu.
watubu.
Na wakati wa kutubu na kuamua, Biblia inatuambia ni leo. Hiyo Wakorintho wa pili tumesoma 6. Ukisoma aya yake ya pili, Biblia inasema wakati wa kuokolewa ni sasa. Tunaweza kaa hapa kwa hizi viwanja tukikufunza mambo mengi, lakini siku ya kupiga hatua na kuamua na kusema sasa nilikuwa sielewi na nilikuwa sijafahamu haya yote ambayo nimefunzwa, nataka nichukue hatua ya kuyafuata. Wakati wa kuchukua hatua ni huu, si kesho, sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo 4:14 ya kwamba ya kesho hatuyajui. Tusomee Yakobo 4:14.
Yakobo ni
Yakobo 4 mstari wa 14.
Inasema hivi: Walakini hamjui yatakayowatokea kesho.
Soma. Walakini Haujui itakayo kutokea kesho.
Uzima wenu ni nini?
Uzima wako ni nini?
Maana ninyi ni mvuke Uonekanao kwa kitambo.
Asanti msomaji. Hatujui yatakayotutokea siku ya kesho. Siku ya kesho iko mikononi mwa Mungu. So ninakusihi msikilizaji wangu, mahali popote umesikia na ukasikiza hii sauti, siku ya kukata kauli na kusema ya kwamba nimekuwa nikiishi bila kujua, sijakuwa nikielewa ya kwamba wakati nakeuka sheria za afya na mwili wangu unagonjeka, nakosa kumtukuza Mungu, utukufu haurudi kwa Mungu. Lakini sasa nimejua, na sababu haujui ya kesho, leo ndio siku yako ya kukata kauli na kusema kuanzia leo nitapiga hatua, na ninakuhakikishia ya kwamba kwa nguvu zako hautaweza. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mathayo 19:26 ya kwamba kwa nguvu zetu hatutaweza. Tusomee msomaji.
Mathayo 19.
Tunahitaji Yesu. Mathayo 19:26.
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawaangalia, akawaambia,
akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani,
kwa mwanadamu haya yote tumekuwa tukijifunza haya, sheria za afya, kutunza miili yetu, kuweza kujipeana na kuishi maisha ya utakatifu, hata kuweza kufuata na kufuata maagizo yake. Kwa mwanadamu na kwa nguvu zako wewe msikilizaji wangu hautaweza. Endelea kusoma.
bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Bali kwa Mungu yote yanawezekana. Unaweza kuwa ya kwamba wakati tulikuwa tunakufunza ama wakati nilikuwa najaribu kukuelezea kuhusu hizi sheria, zinaweza kuwa zilikukalia ngumu. Nitaweza aje kuwa sasa nafanya mazoezi? Nitaweza aje kuchange shift yangu ya kulala ili niweze kulala masaa 7? Mungu anaona na anaelewa situation yenye uko, anaelewa mazingira yenye yamekuzingira, anaelewa matatizo na anaelewa changamoto zako zote. So nakusihi ujisalimishe kwake, sababu kwa nguvu zako hautaweza kufuatilia na kutunza mwili wako ulio hekalu la Mungu. Lakini ukijisalimisha kwa Yesu, kwa yeye atakuwezesha na utaanza kusonga hatua ya kwanza na ya pili, na mwisho utajipata ya kwamba yale ambayo yalikuwa yanakukalia ngumu, kama kukunywa maji glass 8, kama kufanya mazoezi kila siku, kama kulala masaa 8, hayo yote yenye yalikuwa yanakukalia mangumu, ya kwamba wewe haukuwa umezoea ya kwamba unakula chakula usiku, umezoea ya kwamba unakula usiku saa 2, lakini tumejifunza hapa na tumeona ya kwamba ni madhara ni madhara ndani ya miili yetu kukula wakati usiku umeingia. Hayo yote ambayo tunasoma yatakuwa magumu kama utayafanya kwa mwili wako, lakini ukijisalimisha kwa Yesu atakuwezesha na utapiga hatua na utaanza kuishi maisha ya furaha, utaanza kuishi maisha ya kufurahia na utaungana. Kwa nguvu zako hautaweza, lakini ukiungana na Mungu, Mungu atakuwezesha. So msikilizaji wangu, leo sikuwa na mengi ya kukufunza. Leo nilikuwa na kuhimiza ya kwamba uchukue hatua, hatua ya imani, uweze kukubali Yesu aingie ndani yako ili akuwezeshe uweze kumpa utukufu. Sababu hiyo ndio maana alikuumba, ili uweze kumcha yeye na kumpa utukufu. Tusitembee, tunaambiwa katika kitabu cha Petro wa pili 2:10, tusitembee na miili yetu. Tusomee msomaji Petro wa pili 2:10.
Waraka wa Petro wa pili 2:10.
Soma.
Inasema hivi.
Soma. Waraka wa Petro 2 sura ya 2 aya yake ya 10. Umefika?
Naam.
Soma.
Inasema hivi.
Aha.
Na hasa wale waufuatao mwili.
Tusiwe wale watu wafuatao mwili
katika tamaa ya mambo machafu,
katika tamaa ya mambo machafu
na kudharau mamlaka.
Na kudharau mamlaka. Tusiwe wale watu ambao wanafuata tamaa za mili yetu. Na nimekusisitizia nikakwambia ya kwamba kugeuka kutoka kwa maisha ya kuasi si rahisi, lakini Mungu anatuahidi, anatuamuru ya kwamba tusiwe wale ambao wanafuata tamaa za mili yetu, tunakataa mamlaka ya Mungu. Yeye mwenye alituumba, ametuumba na kuna njia yenye anataka tuenende kwa hiyo njia. So nakusihi usiwe mtu mwenye anatawaliwa na tamaa. Amka asubuhi. Siku nyingine hapa tumejifunza ya kwamba ukiamka asubuhi, piga magoti, ambia Mungu, unaweka tamaa zako mbele yake, akupe nguvu na akuwezeshe uachane na hizo tamaa, na hakika yeye atakupea nguvu, kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba tunaweza yote kwa Mungu ambaye anatutia nguvu. Huyo Mungu ndiye ninakuachia. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:13 utasoma hayo maneno Paulo amesema ya kwamba ninaweza kufanya mambo yote kwa Mungu anitiaye nguvu. So kuanzia leo, msikilizaji wangu, utaweza kuachana na pombe kwa Mungu atakaye kutia nguvu. Utaweza kutunza mazingira yenye unaishi iwe ya hewa safi kwa Mungu atakaye kutia nguvu. Utaweza kufuata hizo sheria zote za afya kwa Mungu akutiaye nguvu. Nawe utakuwa na ushupavu wa kusimama mbele zake na kumwambia mibaraka ambazo ameahidi wale wote wanaomtii akuzidishie. Na yeye sababu si mwenye hatimizangi ahadi zake, yeye si muongo na si binadamu. Kwa kweli atabariki maji yako. Wengine wakigonjeka, outbreak ya magonjwa ikikuja, haitakuwa ikipita na wewe, sababu atakuzingira na atakulinda na atakubariki. So msikilizaji wangu, Mungu akubariki, Mungu aendelee kukupa afya nzuri, na zaidi ya yote, kama unaweza kama ungetaka kusoma zaidi ya hayo ambayo tumesoma, mtumishi wa Mungu Innocent atakuelekeza venye unaweza pata hayo masomo zaidi. Na zaidi ya hivyo, tunaendelea kukuombea tukiamini ya kwamba unapiga hatua ya imani na tunasonga pamoja na tutabarikiwa pamoja. So Mungu wetu atubariki tunapoendelea kuungana pamoja na tunapoendelea kusikiza vipindi vingine.
Amen.
Asante sana daktari wetu dada Molly, nataka kukuita Kemi sababu ndio mwelekezi wa studio. Huyu ambaye ametuelekeza katika kipindi hicho kwa muda wa majuma mawili ni daktari wetu Molly, na hakika jana niliwaelezea jinsi mtakavyompata, jinsi utakavyopata katika mafundisho hayo. Sehemu ya kwanza unaingia katika mitandao yetu na hapo utapata mafundisho hayo, na hiyo mitandao, yaani hiyo mahubiri inaweka katika channel ya Innocent Wabuyele, na vile vile ukiingia katika 89.7 FM Radio Kisima utakutana na mahubiri hayo na hayo mafundisho, na siku yoyote utakayoyataka tena yatarudiwa katika kucheza kwa redio kwa manufaa yako. Lakini kwa vile saa zingine unajua dada wangu, kuna wengine watakuhitaji katika misimu ya makambi kama vile tunaanza mwezi wa 8. Vile vile kuna wengine watakuhitaji katika mipangilio ya injili kama hii crusade mmetualika hapa kwenu. Kuna wengine watakuhitaji katika makanisani mwao ili ya kwamba ukawahimize. Je, wakikuhitaji jinsi hiyo unaweza kupatikana ama wewe ni mkatili sana hutaki?
Napatikana kumfanyia Mungu kazi, na ukinihitaji ama ukitaka kunifikia kwa njia yoyote, kama unahitaji maombi ama mafunzo zaidi, unaweza nifikia kwa nambari ya simu 0728586037, 0728586037, 0728586037.
Asante sana, nilikuwa nataka kukuambia ongea kwa Kiingereza. Unajua wasikilizaji wenzetu, huyu dada wetu ni kutoka mlimani. Sasa akiongea kwa Kiswahili haikuji vizuri, lakini Mungu amembariki, yeye ni msomi, tena ni mwalimu wa sekondari, na vile vile yeye ni Mungu amemjalia mambo ya afya, anafunza vizuri. Kwa hivyo sasa ningetaka kabla tumalize kipindi hiki atuongoze katika ombi, lakini vile vile nafikiria dada Kemi, wenye watakaouliza utawarudia hiyo namba yake kwa njia ya upole ili kwamba waipate, sababu dada wetu yu karibu kufanya kazi mahali kokote atakapoitwa. Swali lingine nitauliza, kanisa lako ni Ruai Township? Kwa hivyo kanisa lake litapatikana Ruai Township. Hata mkiandikisha barua kwa hilo kanisa, wazee wa kanisa watalipata. Mchungaji wao yuko hapa, na otherwise mchungaji njoo tuombee. Mchungaji njoo tuombee ili ya kwamba tumalizie kipindi hiki. Hivyo sasa sio mtu ambaye ni wa msituni, ni mtu anafanya mipango kulingana na mpangilio na wa kanisa letu la Kiadventista. Hivyo sio mtu anaenda kuchaguliwa kwa njia yote kutoka kwa msitu. Ni mtu anajulikana vizuri kanisani, na ili kanisa limemtumia katika vitengo mbalimbali, hata katika mission za vijana, yeye anafunza vizuri. Ukimwangalia pale mtandaoni, hata yeye hajazeeka sana. Pia na yeye ako na nguvu na umri wa kufanya kazi. Karibuni katika Radio Kisima Pastor, utamke jina lako na hata ukaribishe watu siku ya kesho, ndio tumalizie maombi. Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele kwa ajili ya kutuelekeza namna hiyo. Kiongozi wa unabii, barikiwa sana, kwa sababu kuna mambo watu wameyapata hawakuwa wameyapata, na mambo ya afya ni muhimu sana katika miili ya mwanadamu, kwa sababu niliwaambia kwamba maneno ya afya haihusiani na dini yoyote, lakini wewe na mimi tunahitaji afya ili ya kwamba tuweze kuishi maisha mazuri. Lakini usipoishi maisha mazuri, hiyo ya kwamba utakuwa umedhoofika. Na Mungu anasema ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapoliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, anasema ya kwamba na yeye atakuharibu. Na yeye atakuharibu. Kwa hivyo kwa majina Pastor Shadrack Kinyaga, ambaye ni msaidizi wa pastor wa mtaa wa Ruai. Nafikiria pastor yuko karibu, lakini ukiangalia picha yake utaiona katika hii karatasi ambayo iko hapa. Lakini nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyote wanasiwendi wote mahali ambapo mtu alipo, ili ya kwamba ajisikie amekaribishwa na njia ya kipekee mahali hapa. Unapopita kwa barabara unaona ya kwamba kuna mahema ambayo tayari yashawekwa hapa kuonyesha kwamba jana niliwaambia kwamba kesho kutakuwa na sherehe ya kufana, sherehe ya kumwabudu Muumba wetu, sherehe ya kujileta karibu na miguuni pa Yesu. Usikuje kusema ya kwamba kuna dansi, lakini kuna nyimbo za kumtukuza Mungu. Kwa hivyo karibuni nyote ili ya kwamba mkaweze kuja na turudu pamoja. Wale ambao kwa manyumbani mngesikia kwamba ungetaka ujitolee kwa ajili ya ubatizo, bado na kuhimiza ya kwamba kuna nafasi yako, bado nafasi haijaisha. Karibia hapa, hata kama ni siku ya leo, hata kama ni kesho, ukuje na tutaweza kubatiza, kwa sababu tayari umesikia mahubiri na umeamua kwamba unaweza kubadilisha maisha yako. Mungu ataweza kubariki na utaweza kubatizwa pia, ili ya kwamba ukaweza kujiunga na kikundi cha wafuasi wa Mungu ambao wako katika maeneo haya. Mungu awabariki sana na tuamini kwa ajili ya kuomba. Mfalme uishie mahali pa juu, tusema ni asante kwa ajili ya kutuongoza kutoka asubuhi tukafika masaa haya tukiwa chini ya ulinzi wako. Umeona jinsi ambavyo watumishi wako wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo haya. Baba, kama kuna roho ambayo tayari inasema ya kwamba ningejitoa, Baba, tuombe ya kwamba ukaweze kumtia nguvu ili ya kwamba akaweze kujitoa kabisa, kwa sababu shetani anataka watu kama hao ili ya kwamba aweze kuwavuta nyuma. Baba wa mbinguni, tunaona ni heri umetuongoza kutoka wakati ambapo tulianza mkutano huu na wakati huu tunaendelea tu tukijua kwamba kesho tutafika tamati yake, lakini si ya kwamba masomo itaisha, kwa sababu tutakuwa na ibada katika maeneo haya. Mungu wa mbinguni, tuombe ya kwamba tuwezeshe, wezeshe watoto wako ambao katika maeneo haya, ili ya kwamba wakaweza kusikia na kuweza kuhudhuria hizo ibada ambazo zitakuwa zinaendelea katika sehemu hii. Baba wa mbinguni, ni asante kwa ajili ya watumishi wako, ni asante kwa ajili ya afya nzuri ambayo umewapea. Mungu wa mbinguni, tumeona miujiza mikuu kupitia kwa afya nzuri ambayo umewapea. Mungu, ni asante kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita wakati huu.
Kipindi cha afya, mahali ambapo unasema ya kwamba yeyote ambaye atakayeharibu hekalu lako, pia wewe utamharibu. Baba, tunajua kwamba hili neno limeingia katika masikio ya watoto wako ambao wataendelea kujihoji ndani ya mioyo yao, jinsi ambao wataweza kunywa maji, jinsi ambao wataweza kula chakula kizuri, jinsi ambao watakavyokujua kuepukana na chakula ambacho ni najisi ndani ya maisha yao. Baba wa mbinguni, jina lako liweze kutukuzwa kwa ajili ya miili yetu. Jina lako liweze kuinuliwa kwa ajili ya vipindi zote ambazo zimeweza kuwa zikiendelea. Hata wakati tunaingia katika kipindi cha Bible Study, Baba, tuombe ya kwamba muwezeshe mtumishi wako ili ya kwamba anapoleta hiko kipindi kiwe kimanufaa katika maisha yetu na maisha yake. Baba, inuliwa, atukuzwe milele na milele, na ni katika Kristo aliye mkombozi tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante.
Enyebeka.